Taasisi ya Lady Fatemah Charitable ya nchini Uingereza imeahidi kuendeleza ushirikiano wake na Tanzania katika kupunguza changamoto zinazozikabili sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu. Hayo yamebainishwa na mjumbe kutoka taasisi hiyo Kairumbanu Alibahi wakati akikabidhi vyumba 7 vya madarasa na matundu ya vyoo vya shule ya msingi Kaole wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani vilivyokarabatiwa na taasisi hiyo kwa gharama ya shilingi milioni 70.
Tumefika sehemu mbalimbali, tumefika Bukoba, Busi, Kondoa, Chalinze kwa mheshimiwa, nakumbuka sio mheshimiwa? Nakumbuka. Na Dodoma, Dar es Salaam, Ilagala, Kigoma uko mbali sana, Kigoma kote, Kilombero, Kimamba, Mafia, Masasi, Mlalo, Lushoto, Morogoro, Mvumbi, Dodoma, Mwanza na Chingwea, Peramiho, Ruangwa, Tabora na kwa mheshimiwa Ummy Tanga.
Hiyo tutoe wito kwa wadau kushirikiana na serikali kukarabati shule hizi, lakini sisi wenyewe kama serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tayari tumeliweka kama suala la kipaumbele. Tumeanza kukarabati shule kongwe za sekondari. Kwa hiyo tukimaliza mwaka huu tunamaliza kukarabati shule kongwe za sekondari. Kwa hiyo mwakani tutaanza mpango wa kukarabati shule kongwe za msingi, na tutaanza na hizi shule takriban 2100 ambazo zilijengwa kabla ya uhuru. Tumeangalia takwimu zetu zinaonekana kama shule 7,000 ni shule ambazo zimechoka. Kwa hiyo Kaole, hongereni, mmepata bahati, mbunge ameweza kuwaunganisha na mmeweza kufanyiwa ukarabati.
Wa shule ya msingi Kaole tumewapa changamoto walimu kwa wale ambao wataweza kufaulisha wanafunzi kwa kupata A katika mtihani wao wa taifa wa kumaliza darasa la saba, basi katika kila A watakayoweza kuipata hiyo A mwalimu atapata shilingi 50,000. Kwa maana ya kwamba mwalimu atakayeweza kupata A 10 katika masomo yake utachukua 10 mara 50,000. Hiyo ndio pesa ambayo mwalimu huyo ataipata kwa kuweza kufaulisha wanafunzi wake kwa kiwango cha A katika masomo yake.
Mheshimiwa Waziri, tuna vipaumbele vingi. Tuna vipaumbele vya kuhakikisha tunaendeleza mapinduzi ya viwanda. Mkoa wetu unaongoza na utaendelea kuongoza katika viwanda. Tunataka kufanya mapinduzi katika kilimo, ufugaji, utalii, uvuvi na maeneo mengine. Hatuwezi kufanya hayo kama vijana wetu hawana elimu. Kwa hiyo elimu ni sehemu ya vipaumbele na mkakati wa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanasoma vizuri, viwanda vyetu vinapata wataalamu na familia zetu maisha yanakuwa maisha bora.
Kwa jina anaitwa Hussein Awazi, nasoma darasa la 7. Nafurahia kwa kupata wafadhili na pia tupo katika hali nzuri, na pia ningependa kwa kusema serikali ishirikiane katika mambo ya elimu na pia ijitahidi kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuwezesha kukuza vipaji mbalimbali vya wanafunzi.